Historia katika picha. Lipo shimo huko kaskazini mwa Turkmenistan, shimo ambalo linafahamika kama The Door of Hell, yani mlango wa kuzimu. Shimo hilo linawaka moto hadi hivi sasa tokea mwaka 1971. Ulipofika mwaka 2013, mtafiti mmoja kutokea nchini Canada aliwasili katika kituo cha National Geographic Channel ambapo alijaribu kubaini chanzo cha kuwepo kwa moto huo wa milele. Lakini alimaliza uchunguzi wake baada ya kufanikiwa kuingia ndani ya shimo hilo lisilozima moto kwa kutumia mavazi maalumu. Na baada ya kupata majibu akawa na mashaka na maswali zaidi yaliyokuwa nayo mwanzoni. Ni nini mchunguzi huyo alichokigundua hadi kumshangaza? Kwa nini moto ndani ya shimo hilo hauzimi? Ni nini chanzo chake na kwa nini unaitwa lango la kuzimu? Leo katika Swahili Short Stories nitakujuza sababu ya ukweli huo wa kushangaza. Jumuika na mimi kwenye makala ya picha katika historia ufahamu chanzo cha kushangaza. Awali ya yote usisahau kusubscribe katika chaneli hii kwa mikasa ya kila siku. Ipo hadithi iliyoenea zaidi inayodai kuwa mwaka 1971 wanajiolojia wa muungano wa Kisovieti walikuwa wakichimba jangwa la Karakum kwa lengo la kutafuta mafuta. Ndani yake walipata gesi asilia ambayo ilifanya ardhi kudidimia na kusababisha mashimo matatu makubwa. Ili kuzuia gesi hiyo ya methane kutoka, nadharia moja inasema kwamba wanajiolojia hao walichoma shimo moja wakidhani gesi hiyo itachomeka kwa wiki chache, na matokeo yake ni kuwa moto ulivyoanza kuwaka haukuzima hadi hivi sasa. Pia kuna madai kwamba moto huo ulitokea kwa bahati mbaya, kama vile kupitia umeme ama iwapo uliwashwa makusudi kwa lengo la kiuchumi na usalama wa nchi. Mwanahistoria aitwaye Jerokim Perovic anasema kwamba maajabu ya lango hilo la kuzimu ni mpango wa siri wa nchi za Kisovieti uliokuwa na lengo la kiuchumi na usalama wa nchi. Lakini mtafiti George aliyeingia ndani ya shimo hilo na kufanya utafiti wa kina anasema kwamba hakuna stakabadhi ya kuthibitisha hilo. Mtafiti huyo aliwasili katika eneo hilo mwaka 2013 na baada ya uchunguzi aligundua kwamba hakuna anayejua chanzo cha shimo na moto huo mkali. Mtafiti huyo aliongezea kwa kusema, nilijaribu uwezo wangu wote kutafuta ripoti rasmi au iwapo kuna magazeti walizungumzia kuhusu suala hilo, lakini hakuna. Kitu kinachohudhi ni kwamba hakuna habari ya kutosha kulihusu. Kulingana na wanajiolojia wa Turkmenistan, shimo hilo kubwa lilijitokeza mwaka 1960 kwa sababu ya shimo hilo kukosa jibu moja la uhakika na visa vingi kulizunguka. Watu wakalipa majina tofauti, wengine wakiliita lango la Jehanam au kuzimu, pia linajulikana kama Crater of Darvaza. Asante kwa kuwa nami. Hii ni historia fupi katika picha ambayo tutakuwa tukikuletea kila siku. Ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu na hii ni Swahili Short Stories. Historia katika picha.